Sawa, Deo, Mbeya Kwanza wanatoshana nguvu na Biashara wakiwa nyumbani kwenye mchezo wa jana wa Championship ama ligi daraja la kwanza Tanzania bara mubashara kabisa kupitia TV3.
Naam.
Mchezo ulikuwa live, tuliutazama namna ambavyo Mbeya Kwanza waliuendea mchezo, lakini pia Biashara ukiangalia na nafasi yao kwenye msimamo.
Yeah. Nadhani mchezo ulikuwa na njia tofauti kwa mimi ambavyo nimeweza kuuona kwa mtazamo wangu mimi. Na hizo njia tofauti zimetengenezwa na makocha wa timu zote mbili, kocha wa Biashara na kocha wa Mbeya Kwanza. Kocha Biashara kiukweli alizungumza wazi kwamba huu mchezo anaenda kupangia mkakati wa kiulinzi zaidi, na tuliona wazi. Kwa upande wangu mimi niliona kwa jinsi ambavyo hata setup ya timu ambayo ya kwake yeye ya Biashara aliipanga kuweka walinzi watatu na viungo wanne pamoja na washambuliaji wawili. Ni wazi kwamba unatengeneza safu kubwa sana ya ulinzi na idadi kubwa sana pia ya wachezaji kwenye eneo lako la ulinzi, kwa sababu ukiona walinzi watatu maana yake wale ma fullback wanakuja kuwa ma wingbacks wanakuja kuwa ma fullbacks. Mwisho wa siku anatengeneza idadi ya wachezaji watano kwenye eneo la ulinzi, na ndicho ambacho alichokifanya, kwa sababu aliamini walinzi wanne hawatoshi, pawe na mlinzi mmoja ambaye atasimama kama askari mwingine, kwa lugha nyingine ya kimpira anasema ni libero. Libero ni mlinzi ambaye anaweza akasimama katikati mwa walinzi wawili, kwa maana aweze kuweka ulinzi, jambo la kwanza, then achukue mipira na kuhamisha. Sometimes anaweza akasimama kama transition of team, yani mchezaji ambaye anaweza kubadilisha mtazamo au timu inacheza kwa engo gani. Na hawa maribero kiukweli wanakuwa na footwork nzuri sana na ni ball playing, wana uwezo mkubwa sana wa kuchezea mpira, na nafikiri na ndio ulikuwa mpango wake kazi, kwa sababu aliamini hawa Mbeya Kwanza wana rekodi nzuri sana katika ule uwanja, na hata mchezo uliopita waliweza kupata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Pan African. Kwa hiyo waliingia kama underdog na walicheza kama underdog, na mpira wa miguu sasa hivi ni mchezo ambao kiukweli unapoelekea ni unajaribu kuwatengeneza wachezaji kama maroboti, kwa sababu ukiangalia hata huko ambapo tunaona ni sehemu ya kioo chetu huko Ulaya, system zimekuwa zinafanya kazi kuliko wachezaji. Yaani mchezaji atacheza ndani ya system na system ndio inaweza kuifanya timu kuweza kupata ushindi. Na ndicho ambacho nilikiona jana kwa upande wa Biashara, wacheza kisystem zaidi, na mwalimu alibaki katika mpango kazi wake licha walicheza vizuri na walionekana kwa nafasi chache sana katika engo ya kushambulia, lakini kiukweli binafsi mimi mpango kazi wao ulifanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu waliwanyima nafasi wachezaji wa Mbeya Kwanza kwenye kuliataki goli lao, kwa sababu walikuwa na idadi kubwa sana wachezaji katikati mwa kiwanja, na pia hata pindi ambapo hawa wachezaji wa Mbeya Kwanza wanavuka kwenye phase ya pili kuja kwenye phase ya tatu kwenye engo ya kushambulia, wanakutana pia na idadi kubwa pia ya wachezaji. Kwa hiyo walikuwa ni wachezaji wachache dhidi ya wachezaji wengi ambao kwa upande wa Biashara walikuwa wanajaribu ku maintain.